Ikhlasi, ndugu zangu, ndiyo moyo wa ibada zote. Mtu yeyote anayefanya ibada nia yake ikawa si Mwenyezi Mungu, ibada yake hiyo haipokelewi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itakuwa ni habaan manthura kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ukafanya uyafanyayo, lakini wallahi nia yako sio Mwenyezi Mungu. Basi kwa sababu Ramadhani watu wanafunga na mimi nafunga, watu wanakwenda tarawih nyumbani wote, nikibaki itakuwa aibu na mimi niende. Watu wanaswali na mimi Muislamu, acha na mimi niswali swali. Yani almuhimu wewe nia yako haipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko katika kufuata mkumbo. Na wengi tuko hivyo, tunapoteza faida za matendo yetu kwa sababu ya kutohudhurisha nia za kutaka radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unaswali, kuna mamilioni ya Waislamu wanaswali duniani. Kama unafunga, kuna mamilioni ya Waislamu wanafunga. Unatoa sadaka, kuna mamilioni ya Waislamu wanatoa sadaka. Wewe kitu gani kinakumaizisha na hao mamilioni? Nia. Nia yako. Hata ukifanya kitu kidogo, lakini nia yako ikiwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataipa uzito unaostahili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu na miili yenu, bali anaangalia kwanza nyoyo zenu zinamkusudia nani. Kama ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anaangalia a'malikum baada ya hapo, lakini kama nyoyo haiko sawa, na nia ni ibada qalbia, nia ni ibada ya moyo. Unazungumza wewe na nafsi yako na unamhudhurisha Mwenyezi Mungu katika kile unachokusudia kufanya.